إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا. بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله ممتهنا.
Tunaziweka katika makundi matatu, na makundi hayo kuna sifa za lazima ambazo tunaita sifa za wajib, halafu kuna sifa za jaiz ambazo zinajuzu kwa Allah subhanahu jalla jalalu, halafu kuna sifa mustahil ambazo ni muhali. Kwa Kiswahili tunasema sifa ambazo ni muhali kusifiwa kwazo Allah subhanahu jalla jalalu. Sifa makundi mangapi tunaziweka? Makundi matatu. Wala sisi hatusemi kwamba zimegawanyika kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba tauhidi imegawanyika. Sisi hatusemi kugawanyika. Sisi tunasema tunaziweka katika makundi matatu ili zipate kufahamika. Tunaziweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza sifa za wajib. Kundi la pili sifa za jaiz, yani ambazo zinajuzu Allah mtukufu kusifika kwazo. Na sifa za tatu ni sifa mustahila, sifa ambazo ni muhali. Kwa hivyo nitawaomba wasikilizaji wapendwa watuvumilie ili tuzifahamishe wapate kuzifahamu. Sifa za wajib ni sifa gani? Ni zile sifa ambazo ni za ukamilifu kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Zikikosekana sifa hizo, bila shaka itakuwa ni upungufu kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu, bali muumba hawezi kusifi, yani muumba atakuwa si muumba. Na hizi tumezitaja katika halaka ya mwanzo ile tuliyokuwa tukielezea masala ya kuwepo kwa Allah subhanahu. Vipi? Wewe unajua kabisa muumbaji, madamu ni muumbaji, lazima atakuwa na ilmu. Mjinga hawezi kuumba. Lazima atakuwa hai, mayiti hawezi kuumba. Lazima atakuwa qadir, muweza, kwa sababu ajiz, mwenye kushindwa, hawezi kuumba. Lazima atakuwa basir, muoni, kwa sababu mwenye asiyokuwa muoni hawezi kuumba. Wazi? Kwa hizi zinaitwa sifatu lazima, na kanuni yake ambayo tunaweza kumpa msikilizaji wetu mpendwa pamoja na wanaotufuatilia ni kanuni ya kwamba ikiwa sifa hii utaiondosha kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu, hukumsifu kwayo itamletea upungufu, basi sifa hii itaitwa sifa wajiba. Ikiwa utaiondosha, yani ukisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye, yani sio muweza, kwa maana ni mwenye kushindwa. Mwenye kushindwa hawezi kuwa Mungu. Umefahamu eh? Kwa hiyo sifa ya kuweza ni sifa wajibu, ni lazima mtu amsifu Allah mtukufu. Kwa hivyo sifa hizi tunaziita sifatun wajiba, sifa za wajibu. Yani za wajibu kwa nani? Ni wajibu kwako wewe mwanadamu kumsifu sifa hizi Allah subhana jalla jalaluhu. Tayeb, kwa hivyo hizi ni sifa za wajibu. Halafu zipo sifa ambazo ni jaiz, tutazielezea katika halaka inayokuja biidhnillah taala.
Shukran shekhana, barakallahu fik.
Wafikum Allahu barak.
عنيت نجل أباض فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا. ومن قفى إثرهم من كل مجتهد، شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.